Vema, karibuni ndugu zangu katika adhimisho la misa takatifu. Mazingira ni haya, Pasaka. Lakini jana ilikuwa ni siku 40 tangu tuadhimishe ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo msishangae kwamba sehemu nyingine wanaadhimisha kupaa kwa Bwana. Ni hivyo, kwa sababu za kichungaji sisi tunaadhimisha Jumapili. Na ni siku ya kwanza leo, kwa hiyo kuelekea kwenye sikukuu za Pentekoste, siku ya kwanza ya novena ya Roho Mtakatifu. Pamoja na nia mbalimbali tulizonazo, tushirikiane na ndugu waliotoa nia zifuatazo. Kwanza, kumwombea marehemu Padre Raymond Saba, Susan Zilani Ndana, Nathaniel, Natalia, Christian na Michelle Mtua na Anita Mfikwa, marehemu Paulina Nyakato Rwegayura na marehemu Waokoa Bahabuba na Jafet, Apolonia Sostenes Bianyuma katika kumbukumbu ya miaka 4 tangu kifo chake, kwa maombezi ya watakatifu Matias Mtume na Difna Bikira na Shahidi, na kwa ajili ya anaomba Mungu kwa ajili ya safari na matibabu ya Lazaro Malulu James, na anamshukuru Mungu. Shukrani kwa Mungu kwa miaka 5 ya maisha ya ndoa takatifu kati ya James Andrew na Aislinn Tenga. Mungu awazidishie baraka. Shukrani kwa Mungu kwa zawadi ya watoto, wanamwomba Mwenyezi kwamba wajaliwe kuwalea vizuri. Anamwomba Mungu aweze kukamilisha kazi za wateja na kuiombea kampuni mafanikio. Kwa maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia, familia ya Ntemi Masanje jaliwe uzao. Anamshukuru Mungu kwa kufaulu vizuri na anamwomba mafanikio katika mitihani inayofuata. Lakini pia tunaombea Hussein Ngalula, Salma Ngalula, Peter Silas Kingamkono na Flora Msuya Kaseleko. Ndugu zangu, tunapoadhimisha Ekaristi Takatifu, misa ina liturujia mbili. Kwanza ni liturujia ya neno na ndio tunayoianza, halafu baadaye liturujia ya Ekaristi. Neno linatusaidia kuingia kwenye Ekaristi, kumshukuru Mungu, kwa sababu mara nyingi tupo vipofu, hatuoni wema wa Mungu. Kwa hiyo neno linakuja linakuangazia, ona Mungu amefanya kazi hii, ona wewe una macho, ona wewe una mikono, ona unatembea, ona wewe una kazi, ona neema za Mungu. Kwa sababu mara nyingine sisi tunaona mabaya tu na kulalamika tu. Katika adhimisho hili liturujia ya neno ina neno zuri ajabu. Kweli ni Injili, Ni habari njema kweli kwa kila mmoja wetu. Anasema siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake mambo mengi, lakini alisema ninyi mtalia na kuomboleza, kulia na kuomboleza. Labda katika medula oblongata huko upo unalia, unaomboleza. Inawezekana ni kwa sababu unampenda Yesu Kristo, kwa hiyo unalia kwa sababu ya dhambi zako, au kinyume chake kwa sababu unaupenda ulimwengu. Kwa hiyo shetani anakuongopea, na matokeo ya kuongopewa na shetani unalia. Au kuna hali fulani sijui inayosababisha ulie, uhuzunike. Lakini kinachogusa ni kwamba hapa kwenye injili hii kuna neno linajitokeza mara tano. Hilo neno ni furaha. Neno furaha. Kwa nini Yesu Kristo ameacha mbingu amekuja duniani? Kwa nini ameishi kama mtu, kama wewe, kama mimi, ametoa mwili, Mungu kweli na mtu kweli? Kwa nini ameteseka? Kwa nini amekufa? Kwa nini amefufuka? Kwa nini anapaa mbinguni? Kwa nini anatumia Roho Mtakatifu? Kwa sababu anakupenda. Mungu anakupenda. Amekuja kukuambia neno moja tu, anakupenda. Mungu anakupenda. Unajisikia kupendwa na Mungu sasa? Na dhihirisho kwamba Mungu anakupenda ni anataka uwe na furaha. Kwa hiyo neno hara kwa Kiyunani linajitokeza mara tano. Mungu anataka furaha yako. Wapi unaitafuta furaha? Katika yeye. Paulo Mtakatifu anasema furahini katika Bwana. Naam, tena anasema furahini. Wapi unaitafuta furaha? Furaha ya kweli ni matokeo ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni Ijumaa, juma la sita la Pasaka. Katika somo la kwanza tunamsikia Paulo, yeye ambaye amekutana kweli na upendo wa Mungu na mfufuka. Hana mashaka, anaendelea sababu furaha yake na mizizi katika Bwana. Na hayo ndio anayotaka Mwenyezi Mungu kwa ajili yako. Hata kama una kansa, hata kama ueleweki na mke wako na mume wako, hata kama watoto wako sijui wakoje, hata kama maisha yako vipi, mizizi ya maisha yako ipo katika Bwana. Furaha ya kweli inapatikana katika kutafuta mahusiano ya kweli na Mungu na Bwana mfufuka. Yanawezekana umwilisho wa furaha hiyo katika adhimisho hili. Atakuja tena Bwana yeye mwenyewe mfufuka, na anaweza akakupa. Unataka? Tumombe Mungu neema hiyo, kuwa wanyenyekevu kupokea furaha hiyo. Tuendelee na adhimisho letu.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate.